Gentlemen, hit them up with this one.
Gavana Hassan Joho wa Mombasa huko nchini Kenya 254 amepewa siku 14 na mahakama ya kadhi huko kwa Mombasa kurespond juu ya shtaka ambalo limefunguliwa na aliyekuwa mke wake aitwaye Madina Giovanni Fazini ambaye walifunga ndoa mwaka 2011 na kufanikiwa kupata watoto watatu, mmoja akiwa na umri wa miaka 9 na mwingine akiwa na umri wa miaka 8 na kisha kuachana wawili hao mwaka 2013. Katika shtaka hili ambalo limefunguliwa Januari 26 mwaka 2022, yani mara baada ya kuachana kwa miaka 9 kati ya wawili hawa Hassan Joho pamoja na Madina. Shtaka linasema kwamba kwa sasa ameamua kuchukua maamuzi ya kisheria, na hii ni kutokana kwamba tangu achane wawili hawa kati yake na Joho alikuwa ni kama ametelekezewa watoto na kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa licha ya kujitahidi sana kukaa kimya katika swala hili. Anasema kwamba yeye na Joho waliachana rasmi mwaka 2013 na mwaka huu mwezi Juni Joho akaamua kuchukua maamuzi ya kuhama makazi ambayo alikuwa akiishi pamoja na familia yake na kumwacha yeye peke yake na watoto wake wawili, na hawakuweza kurudiana tena. Wakili wa Madina amesema kwamba kutokana na shtaka hili ambalo amelifungua mteja wake, amesema hakuna matumaini yoyote kwamba huenda wakareconcile, yani wawili hao kuweza kurudiana tena kwa pamoja kuwa kama mke na mume kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. So gavana huyu kwa sasa amepewa siku 14 kuweza kurespond juu ya shtaka hili. Hii hapa ni SNS Management.